Yenyewe bwana, kwanza mi I like the napendaga miguu yake tu.
Hichi ni kivutio cha taifa, utalii wa ndani, and I'm so proud with miguu yangu.
Ehe.
I don't know why watu wanasema miguu miguu, uumbaji wa Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Sijapewa nyama nyama nyingi, kwa hata mguuni hamna nyama.
Eh,
Guys, stop.
wanasema kwamba mmoja kati ya mastaa wenye miguu midogo unaongoza.
Na mwili wangu pia na Billnass.
Ah, sio Billnass, nani nani Dogo Janja.
Nani?
Eh?
Nani?
Dogo Janja.
Na Dogo Janja. Tuko wengi na Wema Sepetu bora mnamwacha? Wote tuna miguu kama miti ya genge.
Diamond.
Kaka Komrazi, sio mimi.
Wanamsemaga na
Ni kweli tuna miguu membamba, ni katika unajua sisi Watundu.
mm.
Watundu sana tuna miguu membamba. Yes.
Sawa, na shoga yako leo anatimiza miaka 3 ndani ya ndoa.
Yes. Yes.
Na imani kuna namna ambayo labda pengine watu walikuwa wanaliombea ili penzi life, labda Billnass na Nandy hao leo watafika hata miaka 2 wale na nini. Kwanza siku ya leo tunaizungumzaje kwa Nandy, namna ambavyo pia ameweza kumaintain hii hali?
Nimpongeze kwa sababu mimi sina ndoa, sijaipata ndoa. Mungu anipe ndoa, labda na mimi naweza nikakaa hivi na mimi nikafanya anniversary. Lakini wametoka mbali kwa sababu ukiangalia uchumba ulikuwa una miaka mingi, una misukosuko. Sio misukosuko tu yao ya ndani kama mtu na partner wake.
Mm.
Pia na Watanzania walikuwa wanawapa misukosuko. Lakini ni kitu kizuri na tunaona ndoa za mastaa wengi, nyingine hazichukui kama ya Esma, tunajua haikuchukua hata muda, iliondoka.
Bwana.
Kwa hiyo kukaa kwenye ndoa na kufanya anniversary ni jambo jema kwamba wanavumiliana kwa sababu wote sio perfect, wana mambo yao.
Mm.
Mengine tunayajua, mengine hatuyajui, lakini wamevumiliana. So ni kitu kikubwa, yeah.
Okay.
Okay, Pili, wewe una binafsi unajifunza nini kupitia kapo yao na haikuhamasishi labda kwa namna moja ama nyingine na ukatamani hata kidogo, jamani, mtu niolewe sasa?
Mzungu ni
Nimeshamtumia huyu shetani kilichoendelea hapa. Kaambia tuko kwenye anniversary, kama unavyoona tuko kwenye anniversary jamani.
shetani gani tena?
Si huyu uloko naye.
Ah, unamuita shetani mwanaume alikuzalisha?
Ai. Sasa mpaka sasa hivi hatujafunga ndoa, tunafanya kitu gani jamani? Tunafanya kitu gani? Kwa hiyo nimemtumia nikamwambia tuko kwenye anniversary hapa kama unavyoona. Unaona kuna uelekeo, ukasema subiri kwanza. So niko kwenye waiting list
Unaweza ukafanya hata anniversary na wewe ya uchumba.
ya uchumba au ya watoto.
Mm.
Basi tutafanya kwa sababu tuna watoto wawili, tutafanya anniversary ya 2 years. Hiyo itaweza ikawa sawa.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi una watoto wawili eh?
Yes, watoto wawili wa kiume, Henzo and Cairo.
Okay.
Yeah.
Unawapa gap labda kiasi gani panapo majaliwa kama Mungu akupa nafasi nyingine ya kuzaa mtoto mwingine?
Kwa sasa hivi kweli nisubiri kwanza niwe ndani ya ndoa, alafu ndo tutamtafuta huyo wa kike, lakini kwa sasa hivi siko tayari. Watoto wawili wewe hivi unaona unaniona hapa nilipo?
Mm.
Sio yule pilipili kiswaswadu. Kwa hiyo pia kuwa na familia inabadilisha mambo mengi sana. Inabadilisha kuanzia fikra, saa nyingine marafiki, saa nyingine vitu unavyoongea. Yaani kuna vitu vingine huwezi kufanya kwa sababu ushakuwa mama, you are protecting your kids. Kwa hiyo kwa sasa hivi hapana, nataka kucheza, niwe mtoto, niwe very stupid, ni enjoy life ya kuwa msichana kabla sijaingia kwenye uzee. Kwa
Hivi ilikuwa ni hiari yako kwamba bana, mimi muda wangu sasa nizae ama ni bahati mbaya?
hapana, sio bahati mbaya. Ilikuwa ni hiari yangu. Wa kwanza kabisa tumepanga vizuri.
Hiari yako. Mm.
Wa pili haukuwa mpango kivile kwa sababu ndo nilikuwa kwenye hali ya kuelewa mambo ya uzazi, mambo ya umama, nikashangaa bwi.
Mm.
Kwa hiyo nikasema bwana, hii ni baraka, mimi nabeba tu.
Okay,
Kuna wadogo zetu mjini ambao pia mara nyingi tunaonaga hata labda let's say unaweza wamejirekodi kule TikTok, wanasema bana, mimi sasa hivi swala la kuzaa silifikirii kabisa mpaka nipate mume niingie kwenye ndoa niolewe ndio niweze kuzaa. Unawaambiaje mzazi?
Naambia tu Mwenyezi Mungu awabariki, awasaidie kutafuta huyo wao ambaye atamuoa ndo wao waendelee kwenda kuzaa. Sisi wengine tulifetuka. Na najua kuna msanii mmoja anasema mimi sitozaa mpaka niolewe, na ninamjua mpaka sasa hivi anagonga 38. So mimi siwezi kusubiri mpaka miaka 38 atokee bwana anioe. Hapana. Sasa hivi nina umri huo huo mdogo fulani hivi, lakini na watoto wawili and I'm so happy. Hao ambao hawataki kuzaa, unajua kila mmoja ana mipango yake bro.
Kuna wengine wameadapt, labda hata kuja kuadapt. Na unajua vituo vya watoto yatima ni vingi sana, watoto wa 2000 siku hizi wakishajifungua wanaacha watoto. Kwa hiyo kuna uhitaji mwingi wa kulea watoto. Kwa hiyo labda hata kuadapt. Huwezi jua.
Okay, sawa. Pili, wewe ni comedian. Lakini naweza nikasema ni comedian ambaye umejitengenezea line yako kabisa. Yaani ni ngumu kumkuta Pili amejichangana comedian wengine. Kuna klasi ya watu fulani ambao wewe haupo nayo pamoja. Ni kwa nini imekuwa hivyo? Kuna new era ya comedian wamekuja ku raise hapa wengi sana, lakini sije kuonaga bondi yako wewe na wao.
Ah, hii comedian generation hii sasa hivi inaotingisha.
Kwamba uikubali au nini?
Hapana, wakubali, ni wadogo zangu na tulikuwa wote. Si cheka tu ile, mmesahau na mimi nilikuwa mchekeshaji wa cheka tu.
Sawa, nachozungumzia why hizo hatuzioni zile ule ushirikiano au ushikaji au nini?
Ah, ushikaji, labda ushikaji upo sana sana kwenye simu na wa live na sio wa kazi. Labda ushikaji wa kazi bado hujafika. Na kumbuka jamani, mimi achana ni msanii mchekeshaji, pia ni producer, mzalishaji wa vipindi vingi vingi. Kwa hiyo kuna kazi nyingine ambazo nawapa, ambazo kazi hizo mimi siko mbele, sionekani sura. Sura yangu inaonekana tu kwenye Kitimtim. Lakini vitu vingine vyote ninavyo produce nawapa nafasi makomediani wengine kwa sababu hata mimi nilipewa nafasi.
Okay, sasa hivi ukipiga ukikaa chini ukaambia bwana, tajie favorite wako comedian wa kike, unaweza kumtaja nani?
Tanzania hapa?
Yeah.
Naila Manga, Mama Chanja.
Kwangu the best. Yeah.
These are the best. Mama Chanja apunguze, apunguze, afocus kidogo. Yule she's good. I like her. She's good. Na Naila aongeze tu confidence kwa babake awabamize. Yeah, she's good. Yeah.
Okay.
Hao wako vizuri.
Ukimtoa Pili ambaye pia tunamuona labda let's say kwenye Kitimtim pale, kwa maana kwamba Gladness.
Yes.
Na Gladness wa makeup, mara nyingi tunamuona makeup. Watu wanasema kwamba Glad bana bila makeup watoboi.
Ah.
Unazungumza hivyo tunawaona mara nyingi.
Asante. Ila watu jamani. Mimi kwenye Kitimtim mwaka wa 9 naigiza sina makeup na nywele mistari miwili na nywele mistari mitano. Mimi ndo mtu ambaye makeup siitegemei sana. Na masuala ya makeup ni marafiki. Umefika sehemu kuna lazima, yani lazima ufanye makeup. Na nimekujua kwamba kuna sehemu lazima ufanye makeup. Lakini mimi bwana one man alone, yani wewe najiamini kinoma, hata useme sema tu sijapiga picha. Yaani kutoa wigi hizi makeup sitegemei makeup. Najiamini mimi mwenyewe.
Hivi Glad ulitegemea kama siku moja utakuja kuwa comedian? Kwa sababu pia nina story yako uliwahi kwa video vixen kwenye nyimbo ya msanii gani ile kweli?
Harmonize matatizo.
Wewe unalijua hilo liki?
Nini?
Nilikuwa sijui.
Alikuwa video vixen huyu.
Hebu kaangalia video kaka tena. Mimi nilikuwa video. Kwa nilivyokuja Dara gari la saa 7 nikutana na video ya Harmonize ya matatizo. Ndo nikaanza nayo. Kuna hela huku kumbe, eh? Kwa hiyo nilipwa hela nyingi kidogo.
Kama shilingi ngapi
Ilikuwa 300,000. Na ni muda ule 300,000 kwenye video vixen ilikuwa ni hela kubwa. Matatizo imetoka miaka mingi sana iliyopita.
Muda mrefu.
Muda mrefu sana. Kuna hela, ngoja nikae hapa hapa nijimaintain. Nikajimaintain nikafanya moja ya Barnaba, basi nikahamia kwenye kuproduce.
Kingine hapo. Sawa, ushikaji upo, kuna ushikaji una pande mbili. Kuna vitu unavyovipenda, vitu ambavyo unavichukia. Mimi nataka nifahamu ni vitu gani ambavyo unavichukia kutoka kwa Nandy?
Ah, ni mbea. Ni mzushi, sio mbea, ni mzushi. Nandy ni mzushi, anaweza akiona tu jambo lake aliendi akazusha kijineno hapo kimoja kikatibua grupu zima. Ili tu watu mkutane muongeongee kwenye grupu, mchambane, muhangaike, aseme haya mimi nilikuwa nimewamisi tu hamjaongea muda mrefu. Ila Nandy ana kitabia cha kuzusha zusha vijimaneno vya uongo. Acha shoga. Kuna kipindi amezusha maneno, mimi na Ami hatujaongea miezi mitatu. Miezi mitatu Ami kanunia, namwambia mbona shoga yako kanunia au anipendi? Hebu semeni tu ukweli. Maana mimi napenda mambo ya kama mimi nimekukwaza nifate nitukane, tuchanane ukweli kama watu wazima tu. Naona Ami anaingia mashariki magharibi. Kumbe kamwambia maneno ya uzushi. Siku nakutana na Ami naambia mbona uongei na mimi? Siongei na wewe vipi? Muulize Nandy. Nandy nimefanya nini? Hebu niambie wewe. Nandy amesema, wewe umesema, Kwa ni mambo ya kifamilia ya wenza. Unajua kila mtu ana partner wake. Kila mtu ana partner, kila mtu ana mpenzi wake.
Sasa ndio watu wa faili lote.
Hiyo sasa ndo tatizo. Mimi pia koromeo wangu aliwezi kuficha mambo.
Hivi hii ndio imesababishaga pia hata hii geng yenu imepungua. Tunakumbuka kipindi filmu kuna gang alikuwepo si Faima, tulikuwa kumbuka Rose Chocolate, Rose nani wewe? Rose eh?
Yaani huyo wa Nicole,
Wa mikanda yule.
Kipindi kile ilikuwa ni kipindi kipindi kile ilikuwa ni vipindi vya sherehe sherehe, nadhani mnakumbuka, ndio tulikuwa wote tuna
Mwenye furniture nani yule?
Ndio mkati mlianzisha kigeng chenu, si ndio?
mimba. Ndio kipindi hicho tuna sherehe sasa.
Faima alikuwa kwenye geng yenu kuwepo?
Na
Yule wa furniture.
Wafanicha mimi sikumkuta.
Au kumkuta.
Sikumkuta.
Wa sisi wa gang wale.
Wale wasisi wa gang, basi ni waendelezi wa gang.
Rose Chocolate. Unamjua?
Yeye tulimwalika kwenye masherehe sherehe.
Ah, kwa hiyo hajawahi kuwa shughuli yake nani?
Wakati engagement sijui nini nini, kwa hiyo ilikuwa kipindi kile cha sherehe sherehe tulikuwa tuna watu wengi, lakini baada nadhani mliona tulibaki wale wale.
Ah, kwa hiyo gang kabisa Nandy yuko
Gang. Gang kabisa, gang la chini ya carpet, ile gang lenyewe original ni watu watatu.
Nani?
Ami, Nandy na Pili.
Ah. Sawa.
Pili nenda Roger sikuchoshe. Roger sikuchoshe kapumzike.
Subiri, sikia bana, nimeambiwa bana Gladi ana hela kuliko Nandy.
Jamani.
Serious kuna mtu
Maokoto na hapo pia hapo hapo ni line ya watu wengi hapa mjini.
Oh, Bwana Yesu. Ah, hiyo uongo.
Kuna mtu kaniambia
Na sisi tumeamua tukufuate wewe, kuna line yetu.
Yeah. Hiyo uongo jamani, samani samani samani. Hiyo hapana.
nasikia una hela chafu, mijengo, nasema unajenga chini chini, sio kimya kimya nini. Nasema mimi sio mtu wa kuposti, kazi ile mle mbele.
Kazi iendelee.
Nikisema kwamba mimi ni sina kipato, ngoja nikwambie.
Basi tunaoneze.
Nikisema sina kipato,
Oya, zimeni kamera, zimeni kamera.
Tumwambie mtu
let me make clear. Nikisema sina kipato, Mwenyezi Mungu anaweza akanipiga kofi kwa sababu amenipatia hicho hicho kidogo kidogo.
bilioni 5 hizo.
Lakini siwezi kasema kwamba namzidi fulani kwa sababu sijui benki yake.
Ila begi lipo, begi lipo.
La kawaida dogo, sio begi, ni kijipochi cha kwenye kwapa. Au mengine yaacheni jamani.
Sema umetoboa pua, umetoboa maisha.
Pua nimetoboa muda mrefu, na usicheze na mademu wenye vipini puani. Usijichanganye na mademu wenye vipini puani. Basi.
Hivi kutoboa ulimi unaweza?
Hapana, hapana, siwezi, siwezi.
Kutoboa ulimi ni ujanja ushamba?
Ni uhuni.
Unasema?
ZAYLISA ametoboa kipini, najua unapotaka kwenda.
Ni nani?
Ni ZAYLISA.
Kwa hiyo nina
Ni uhuni. Ni uhuni huo.
unasema?
Wewe ni